Chonganishi, waganga wanaoendesha ramli chonganishi, sitakuwa na muhari. Nimetoa maelekezo kwa ma-OCD, nadhani mnawaona. Nimetoa maelekezo kwa ma-OCS na ma-OCCID, tutafanya msako mchana na usiku. Hii ni bandika bandua, bandua bandika, kuwasaka waganga hawa.
Wewe unaweza kwenda kwa mtu, wewe mwandishi wa habari, akwambia aliyekuroga ni mwandishi wa habari fulani. Sasa hivi vitu ndio serikali haitaki. Tukiruhusu vitu ya namna hii tunasababisha mauaji. Tunachotaka sisi kanda ya Ziwa tuhakikishe kwamba mauaji haya ambayo yanasababishwa na baadhi ya watu wanaopiga ramli chonganishi yanakwisha. Mimi naungana mkono na afande RPC, nafikiri amekuja vizuri na ili utaonyesha ushirikiano mzuri.
Nyingine, masuala ya usalama barabarani. Mimi na utaratibu wangu unaitwa nyakua nyakua au 5/5, 5 kwa 5. Kila ajali inayotokea nimewataka askari wetu wa usalama barabarani kuchunguza mambo matano kabla hatujafikisha mahakamani. Wa kwanza tutakayeanza naye ni dereva. Madereva wanapaswa wawe makini, madereva wanapaswa wajiridhishe kwamba gari lao nzima, na madereva wanapaswa wawe wamekwenda shule na kuchukua tahadhari zote. Hatuwezi kuwa na mkoa ambao maisha ya watu wanapotea wasiokuwa na hatia, wengine wanabaki wajane, wengine wagane, wengine yatima kwa sababu ya uzembe wa dereva. Tutachunguza sana uzembe wa dereva aliyofanya. Lakini pia niwaonye wananchi wenye tabia iliyokithiri ya kujaribu kuwapa askari wangu rushwa, hasa wale wanaopenda kutoa rushwa kwa askari wa barabarani, askari wa upelelezi na wale walioko vituoni. Tumeweka mpango kazi mkakati utakaohakikisha kwamba yeyote, na ninalisema kwa dhamira ya moyo wangu, yeyote atakayejaribu kuwapa askari wangu rushwa atakamatwa, atapelekwa mahakamani. Na kama kawaida yangu, mimi huwa siombi mahakama, ila naililia, kwa sababu rushwa ni vitendo vya watu wawili tofauti. Askari hawezi kujipa mwenyewe rushwa, kuna watu wanaotoa, waache mara moja. Narudia, yeyote atakaye onekana au itakayothibitishwa kwamba amembambika mtu au raia yoyote kesi, mimi nitambambika kesi hiyo. Very serious to this. Kwa mfano, kama unasema mtu ni jambazi wakati sio jambazi, ni mwizi wakati sio mwizi, ina maana wewe ndio unahusika na hilo. Na naomba tutoe ushirikiano wananchi, mtupe taarifa hizi. Mpaka sasa hivi sijapata tuhuma za askari kubambika kesi, na ninaamini tutaenda katika njia iliyonyooka. Natoa tahadhari, na tahadhari hii nitafanya ukaguzi wa mara kwa mara, nitatembea kituo kwa kituo. Akamwambia yule mtu, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kupata utajiri, lazima uwe watu 50. Na yule mtu akaanza kufanya vitendo kama hivi, ramli chonganishi. Hatuwezi kuwa na taifa, hatuwezi kuwa na mkoa ambao wananchi wanapoteza maisha kwa sababu ya watu wachache kwa kutaka utajiri wa haraka haraka, wanapiga ramli ambazo zinapelekea mauaji. Na nitafuatilia leseni. Niwaombe na wale wanaotoa leseni kwa hawa waganga wa jadi, tuwafanyie utafiti, tuwafanyie vetting. Tukigundua kwamba mmojawapo anafanya hivyo, kwa kweli zile kesi ambazo zimesababishwa na hao wateja wao, na wao watazibeba. Katika hili sheria iko wazi.
Kuhusu ramli chonganishi, sisi tunaipiga vita sana na tunajaribu kuelimisha, sio kujaribu, tunaelimisha waganga wetu waache kupiga ramli chonganishi, kwa sababu tunajua miongoni mwetu kuna waganga wazuri na wabaya. Kwa kazi tunayoifanya sisi kama viongozi, lazima tuwaelimishe, tuhakikishe kwamba ramli chonganishi ni mwiko. Tuliwahi kukaa hapa Mwanza mwaka 2015 Igombe, tulizindua kitabu chetu tukasema ramli haitakiwi. Tuliwahi kamata mtu mmoja akiwa na kiungo cha binadamu ambaye pia alikuwa ni mganga, lakini tuliweka mtego. Kipindi kile alikuwepo afande Warioba, alionyesha ushirikiano mzuri sana, tukaweka mtego tukamkamatia maeneo ya Igombe, kisha alipelekwa mahakamani. Basi sheria ilifuata utaratibu wake. Sio tu kanda ya Ziwa, nchi nzima Waachane na mambo ya upigaji ramli chonganishi kwa sababu ndio yanachangia hasa mauaji ya walemavu wa ngozi na vikongwe. Naomba waache kabisa. Mwisho kabisa, kuna baadhi ya waganga ambao wanakuwa wanakuja kwenye magesti. Niombe tu jeshi la polisi tunapokuwa, bahati nzuri jeshi la polisi mkoa wa Mwanza wanaonyesha ushirikiano mzuri sana.